Akija kafa 4. Yule Mwarabu aliyonipiga kwake ngapi hapo? Nimepita. Sasa ngoja kwanza. Yanga naingia makundi, naingia robo. Yanga naingia robo.
Wewe umesema unaongoza kundi.
Nimesemaje? Yanga kwenye robo. Tukija kupangwa kwenye robo, maana kwenye makundi ishapita. Tukija kwenye robo, kwenye makundi ya robo, Yanga nitaongoza nini? Kundi. Sio kama nielewa hapo? Inye mnyamu nielewi. Yaani kwa kifupi Yanga mechi zote, zote nafunga. Hiyo sio kama tukija kupangwa kwenye robo. Kwenye robo mimi nakuja kuongoza nini?
Robo gani?
Kundi. Hii sio Yanga iliyofeli, ni Yanga janja.
Hiyo robo gani?
Narudieni tena. Tulia. Tulia. Ila watani.
Wewe una pointi moja sasa unasema unaongoza unaingia robo, robo gani? Hebu ongea mpira shetani.
Rafiki yangu siongee mpira. Nataka nimwambieni, ngoja niongee mpira. Ndugu mwandishi wa habari, kama unasema mimi siongei mpira, ni timu gani Tanzania a giant ambayo nimepiga goli 5? Timu sio timu. Nimefunga timu ngapi? Mamelodi kafa, nikadhulumiwa. Timu iliyofungwa 5 mpaka leo washabiki wameharibika kisaikolojia. 5 ni rekodi, ni sawa kama Ronaldo amefunga magoli mengi. Narudieni tena, nimechinja ng'ombe, nimekula ng'ombe mpaka nimechoka. Kwa ajili kila nikimfunga nachinja nini? Ng'ombe. Sio kama nielewa, ila Simba kasajili. Simba ni kama Mr. Nice, ana jina kubwa lakini anavyofanya sasa hivi havionekani. Na leo Simba asipofungwa, naomba wataponiona chukue prize wanibane ulimi mpaka upasuke na serikali isingilie.
Sasa subiri, subiri kwanza.
Leo anapiga goli moja.
Sikiliza, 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 sikiliza.
Leo anakufa. Leo wewe, ngoja tulia.
Sikia, subiri.
Tulia.
Subiri, sikiliza nikwambie. Ngoja kitu kimoja, sawa? Huyu jamaa kila siku anatoa ahadi.
Tulia.
Saa zile nimemwambiaje? Safari hii sisi mashabiki wa Simba, sisi wanaume tutakukamata tu, alafu tunakuitia wanawake. Si umenielewa? Ahadi zako tuna ahadi hizo. Sisi tunakukamata tunawaita wanawake. Siku ile pale mwanamke alikuvuta maneno yako kidogo tu ukasema jamani nisameheni. Kule Zanzibar ulichomwa moto kidogo akaja kukuokoa. Tukamwambia acha ahadi zako. Sasa safari hii nimekwambia tunaenda kukaa pamoja. Tukifungwa tumeshinda tunatoka pamoja. Ukija hapa ahadi yako kama kawaida unatekeleza. Tunakubaliana?
Kaka.
Tunakubaliana kwanza?
Sawa. Tunatoka klabu bingwa.
Alafu nakuja huyo anasema Dube namba 9 bora Tanzania.
Ngoja.
Nataka nimwambie kwamba Dube tangu amekuja Tanzania anacheza Azamu, alishawahi kufikisha hata goli 5 msimu mmoja.
Kaka. Ngoja namjibu swali.
Yake amesema Dube amefunguliwa.
Mimi yeye amesema ni namba 9 ambayo inaongoza duniani.
Nalijibu hilo swali. Narudieni tena.
Namba 9 inaenda kwa namba, sio kwa goli moja la jana.
Najibu swali.
Nisikilize kwanza.
Ngoja basi.
Tangu amekuja Azamu alishawahi kufikisha hata msimu mmoja goli 5?
Nalijibu hilo swali. Narudieni tena. Mungu alivyomuumba Dube kwenye kwapa huku ana muhuri wa Mungu, nenda uwe namba 9. Sio kama unielewa?
Sawa. Sawa.
Dube, ngoja kwanza. Dube ana miaka 18. Sasa ndo kiwango chake kinaanza kufanyaje? Ndege ndio inapaa. Narudieni tena. Dube timu yoyote itayokuja, iwe klabu bingwa, iwe ligi ya ndani, Dube wanafunga. Lazima aweke namba 9 duniani ni Dube. Sio Ateba.
Unajua?
Ateba baba.
Sikiliza kwanza, sikiliza.
Unasemaje kwenye mechi ya mtani ya leo?
Ya leo.
Nataka niongee ukweli.
Leo tunataka mechi ya leo.
Simba mashindano ameyazoea. Sio kama nielewa?
Ongea vizuri usilegeze.
Subiri.
Alafu kitu kimoja, unapoiongelea Simba usilegelege.
Narudia tena. Tulia.
Kaza misuli kama unavyotoa misuli unavyotoa ahadi.
Narudia tena. Tulia. Sudia.
Ongea.
Mimi siwezi kuongea unafiki. Simba kaitangaza Tanzania kumtumia Manula kipindi kile cha Wawa.
Sawa.
Kaingia robo mara hizi. Simba ni ya giant.
Mara 5.
Simba wanasajili, wanatajiri, sikatai. Wanajezi, wanapambana na wanashabiki.
Ndio.
Lakini hayo ni ya nyuma.
Sawa.
Sio anaongea point, ni ya nyuma.
Sawa, twende.
Hayo ni ya nyuma. Wameingia marais. Mimi nimeingia mara moja.
Moja.
Hapa natafuta ya 4. Klabu bingwa. Sio kama nielewa hapo? Ila kwa sasa kikosi cha Simba cha sasa hivi kwenye usajili, baada yule mwanamama aliyekuwa anawafikisha pazuri kuondoka, si mwingine nani?
Babla.
Babla. Sasa hivi Simba inabidi wapate uongozi mzuri. Kikosi cha Simba kiko vizuri, lakini uongozi ni bado. Ngoja basi. Ngoja, mimi naongea ukweli, naongea maneno mazuri.
Mechi ya leo. Sisi tunataka tuambie mechi ya leo.
Ngoja. Simba sasa hivi wanaingia kwenye makundi, kwenye robo kwa ajili ya uzoefu. Huo ukuta wa nusu ndio unawasumbua. Inabidi sasa hivi watafute uongozi Uongozi mshawishi Mo kama unavyoona injinia, waweke vikosi. Ateba ni mzuri, ila bado inabidi apate maneno. Ingia. Sio kama unielewa? Timu zote za Tanzania za mama. Mama amesema hivi, sitakuja kustaafu bila kuleta kombe la AFCON au timu zangu zote mbili bila kuleta kombe la klabu bingwa au shirikishi.
Shetani.